الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، ألزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii pekee ya kukuhusieni na hata mimi pia kuhusia sana nafsi yangu juu ya jambo zito la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad, na tuna wajibu kuzitekeleza suna zake kwa sababu ni kiongozi ambaye daiman wa abada anapenda sana wafuasi wake, anatupenda Mtume, na hii haina shaka. Siku hizo sahaba walimuona Mtume usoni mwake ana jambo au ana huzuni, wakamuuliza, ya Rasulullah, walimadha naraka hazina, mbona tunakuona na huzuni imetawala usoni mwako? Akasema, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu unawaza vipenzi vyangu. Walishtuka sana sahaba, wakauliza, ya Rasulullah, awalasna ahbabak, nasi sio vipenzi vyako? Akamwambia, antum masahabi, nyie ni wenzangu, nyie ni jamaa zangu, au nyie ni sahaba zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi kama vipenzi vya Muhammad, man yatuna min ba'di, Ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka. Leo Mtume kaondoka, Waislamu. Wa amana bi wa lam yarawni, na wakaniamini hata hawajaniona kwamba mimi nilikuwepo, kavaa suna, kavaa vilemba. Naam. Kwa hiyo ulaika ahbabu Muhammad, na bila shaka ndo kina sisi. Na hata hadithi nyingine ilipokelewa na Imamu Ahmad yashawahi kusema tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni mti peponi mzuri, au ni daraja ya juu peponi. Akasema liman raani wa amana bi, kila alioniona na akaniamini ni lazima afike pale apewe. Alafu akaendelea thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imam Ahmad asema mpaka ikafika takriban mara saba. Hizi mara zote hizi liman amana bi walam yarani, atapewa yule ambaye ameniamini hata hajaniona. Hii ni ishara ya mapenzi makubwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Nawas bin Sam'an radhiyallahu ta'ala anhu ameisimulia hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, na insha Allah tutaishi nayo hadithi hii kwa kifupi, kwa sababu sunna hasa ya khutba ni kuwa fupi, na ni mwenyewe Mtume akasema yule mtu ambaye au alisema tulul qunut, sala ikiwa ndefu na khutba ikiwa ndogo, hii ni alama ya mtu aliobobea katika fikihi yake. Kwa hiyo nia zetu inshallah iwe mukhtasar, na tutapeana udhur pale ambapo haikuwa hivyo, lakini inshallah itakuwa hivyo. Lakini pia baada ya sala tusiondoke, tutapata kilma, so hatuwezi kuyamaliza yote katika khutba. Nafanya biashara, kuna wengine wana wagonjwa, angalau nipate dakika chache. Kwa hiyo yale ambayo inshallah mara zote mtanisamehe siku ya kamilisha katika khutba kuichambua hadithi hii, basi tasubiri baada ya khutba kwa wale ambao hawana udhur. Nawas bin Sam'an anasema Sayyidina Rasulullah alitusimulia, tena ilikuwa ni khutba yake, na Mtume alikuwa akitoa khutba. Alikuwa Bwana Mtume ishtaddat ghadhabuhu, ule usiriazi wake unaongezeka kwenye khutba, tafikiri atang'oka na mimbari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahmarrat wajhuhu, na hata uso wake mara nyingine unabadilika rangi. Wa ala sautihi, na mara nyingine sauti yake inakuwa juu, kaannahu yundhiru aljaish, utafikiri anaongea na askari wanajeshi. Alikuwa hivyo Sayyidina Muhammad. Anasema hiyo hutuba aliyoieleza au mazungumzo hayo aliyotueleza, laqad wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, binafsi tuliogopa na tulilia sana. Na akawa anawasimulia tabi'in. Wakati anawasimulia tabi'in, na wao walihofia na wakalia. Na pengine nasi tusimuliane, pengine inshallah kwa imani zetu nasi tukapata hisia tukaogopa, hata kama hatujalia, na hata kama hatuwezi kulia basi tujifanye tunalia. Fastashabbahu ma'a kiramin fa inna tashabbuha ma'a kiramin falah, tujifananize na waja wema. Kwa kujifananiza, hata kama wa illam takunu mithlahum, hata kama hatujawa kama wao, ile kujifananiza nao ni kufaulu kukubwa kwa hali ya juu kabisa. Alisema nini Bwana Mtume? Alisema hivi, ma min khalqin min adam ila qiyami saa ashaddu albala'u min annas, haikuwahi kutokea tokea kuumbwa kiumbe wa mwanzo Adam mpaka kiumbe wa mwisho kuondoka ulimwenguni, kishawahi kuwa tishio, kashawahi kuleta utata, kashaleta balaa, katingisha dunia. Haijawahi kutokea kama kiumbe mmoja anaitwa Masiha Dajjal. Masiha Dajjal Min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama. Kiyama kinakuja Waislamu, na sura nyingi ndani ya Qur'ani kimeitwa kwa majina tofauti. Kimeitwa Waqi'a, kimeitwa Qaria, kimeitwa Saa, kina majina mengi. Kiyama kinakuja na kina dalili zake. Miongoni mwa dalili zile ndogo ndogo takriban 30, nyingine zishatokeza na alizitaja nyingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zimejitokeza. Na kuja kwa huyu bwana ni katika alama hizo, lakini ni zile alama kubwa kubwa. Je, hataki kujua atakujaje huyu bwana Masiha Dajjal? Akasema, wama min nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhiran illa waqad andhara qaumahu min fitnati al-Masiha Dajjal. Na hajawahi kutokea nabii yoyote yule ila katika mazungumzo yake ashawahi kuwaonya wafuasi wake kutokamana na mtihani wa kiumbe Masiha Dajjal. Nabii Allah Nuhu, Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Musa, wote walishafanya hutuba kuhusiana na mtihani kama huu. Hakuna mashaka, imefahamika atakuja siku za mwisho katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad, lakini kutokamana na ule utisho wake na mtihani wake, lakini bado na mitume hao walitoa darsa kamili la kiumbe Masih. Ni kiumbe hatari kweli kweli, Dajjal. Ukisema Dajjal maana yake ni bibi, ni kiumbe muongo sana. Kwa Kiarabu ukimwambia mtu Dajjal maana yake muongo. Huyu sio jini wala sio shetani, ni binadamu. Na Mtume alitoa sifa zake akasema, fahuwa shabun qawiyun khafifatul basar fayakhruj baina Syria wa Iran. Alisema huyu ni mtu tu, ni kijana, lakini ni kijana ambaye ana maguvu mengi sana, na atatokea pande za Syria na Iran. Hapo katikati kuna mji nafikiri unaitwa Harran, ndo atachomozea kule. Alama yake atakuwa ni chongo, jicho moja ni chongo, si kwamba ana jicho moja, lakini jicho lake moja litakuwa ni chongo, lakini atakuwa mkamilifu, ana maguvu. Lakini bado Mtume akaongeza, Waislamu wote tutamtambua kwa sababu usoni mwake atakuwa ameandikwa ya kafir, ameandikwa kafir katika uso wake, Masiha Dajjal. Khalif tu'rafu, nenda kinyume na watu upate umaarufu. Huyu kitakachomleta ni kiki, ni ukubwa, na atakuwa na mambo mengi makubwa, lakini ya uongo tu. Miongoni mwa mambo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa ma'ahu jannatuhu wa nar, atakuja na chakula chake, atakuja na maji yake, atakuwa anamiliki uhai na umauti, alafu atakuwa ana pepo yake na ana moto wake. Wa ma'ahu jannatuhu wa nar, ana pepo ana moto. Imma jannatuhu narullah, lakini pepo yake ndo moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa naruhu jannatullah, yani bilaks, na moto wake ndo pepo, yani yupo kinyume nyume, anachanganya kweli kweli. Watakao msapoti kumleta ni Mayahudi. Watu wengine wanajua yule Lucifer Freemasons pengine ndo huyo huyo, akifika utajua tu, wala haji kwa kunyemelea nyemelea, atakuja na vishindo na atatumia usafiri wa ajabu sana. Masiha Dajjal, dakika moja utaambiwa yuko Marekani, hujui hata ametumia chombo gani. Sekunde mbili yuko Tanzania. Atatembea sehemu kubwa na atakuja kuleta fitna, atafitnisha hii dawa wanaofanya wanavyuoni. Tumesema sana Allahu Khaliq, Allahu Raziq, Allahu kadha. Mwenyezi Mungu analeta mvua, Mwenyezi Mungu anatoa mimea, yeye ndo atafanya. Sasa atakuja kuiambia mbingu, wayasama Famtiri biidhni, mush biidhnillah, biidhni Masiha Dajjal. We mbingu, na kuomba ulete maji ya mvua haraka, sio kwa ruhusa ya Mungu, kwa ruhusa yangu. Fayumtir fatumtiru sama, Mtume anasema pale pale unakuta mvua inanyesha anayoitaka. Fitna ya hali ya juu sana. Wa ya ardh fambut, na we ardhi toa mimea. Anasema Mtume fayakhruju minhu, itatoka katika ardhini kunuz kul, madini sijui nini, lulu zote zitamea muda huo huo. Atawapa watu maisha ya utajiri, watu wengi sana watakufuru. Masiha ni tishio. Iko hadithi yasema la tadaan, usiache kila ukimaliza sala yako. Kuna mambo Mtume alikuwa akiyaomba katika tashahudi pale. Mtume alikuwa akiomba dua hizi, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min fitnati al-layli wan nahar wa min fitnati al-mahya wa mamati wa min fitnati al-masiha dajjal. Hii dua alikuwa akiomba sana Bwana Mtume Muhammad, aliiogopea sana hii fitna, na ni fitna kweli kweli, Masiha Dajjal. Basi watu watamwamini wengi na atawapa neema za hali ya juu, lakini kuna baadhi ya vijana katika umma huu wa Mtume Muhammad watakuwa wamepata habari za Masiha, hawatomwamini, na atatoka mtu kijana, na baadhi wakasema huyu kijana anaitwa Balia ibn Malakan ibn Malik ibn Fihri ibn Sinan ibn Arfakhshad ibn Iram ibn Sam ibn Nuh al-Khidr. Huyu atasimama, atakwenda kumtafuta Masiha. Wale askari wake watamkamata, ambia ila aina turidun, safari hii unakwenda wapi? Asema ila hadha ar-rajul alladhi laqad kharaja alaina, huyu bwana anasumbua watu wanartadi tu alotokea siku hizi, mimi ndo nataka nikaonane naye wajhan biwajhi. Asema atuminu birabbina hadha, Mungu wetu huyu Masiha Dajjal, wewe unamkubali unamwamini? Asema wallahi la, nitamwaminije mimi? Mwenyezi Mungu ana jicho moja, kwani siwezi kumwamini mtu kama huyu. Kijana yule atapigwa kweli kweli, atapigwa. Lakini wenyewe wanasema liannahu qala la yuqtal ahadan amamahu, tusimuweni huyu kijana kwa sababu Masiha alituonya akasema siuawe mtu mbele yake, twende tukamkabidhi kwa Masiha. Akifika pale Dajjal anamuita atuminu bi, ana Allah, ana khaliq, ana raziq, ana rabbukumul a'la, mimi ndo mola wenu, natoa riziki, nafanya kadha, ma'ya jannati wa nar, angalia narun tataajjaj, moto wangu ule, angalia pepo sundusin wa istabaraqin. Unasema nini we? Mimi ndo mola, unaniamini? Asema wallahi, Bwana Mtume ashawahi kusema utakuja kuwa fitna na kuchezea imani za watu. Sikuamini hata singuli ya dakika, wallahi sikuamini. Daa bil minshar, asema mimi sina maskhara. Ataagiza msumeno, eti bil minshar, leteni msumeno. Dunia nzima inakutizama. Angalia watu wenye imani hawa. Fafudhia alminsharu fi mafriqi ra'sihi, ule msumeno unawekwa katikati ya kichwa cha Muislamu huyu. Thumma shaqqahu hatta wakaa shiqa, anaanza kumpasua na ule uchungu, lakini mtu bado kaishikilia imani yake, anampasua. Mtume anasema mpaka anamfanya vipande viwili, kulia na kushoto. Kisha alivyokuwa na fitna, sote tukiwa tunashuhudia, hakimbiliki. Anamuita yule bwana kwenye eneo lake, wa ya fulan tawakkaf, na kuomba usimame haraka sana. Mtume asema kinatoka kipande cha mguu wa kulia na kushoto, kinakuja kinajiunga mpaka mtu anakuwa kamili. Wale wenye imani ya sukuma tewe twende wote wakiona sema huyu kama si Mungu nani anaweza kuyafanya hii? Watu wanazidi kukufuru, wanazidi kumwamini. Kijana anaambiwa tumina bia, kushaniamini, nimekupa adhabu, nimekuua, nimekuhuisha, wa ana uhyi wa umitu, Amattu rajulan wa ahyaituhu, mimi nafisha na nahuisha. Tayari unaniamini? Asema wallahi laqad zadadtu basiratin ala basira, ulivyoniua na kunihuisha, anta dajjal au dajjal, wewe ni mwongo. Yani kitendo cha kunifanyia hivi, imani yangu ndo imezidi kuongezeka kukuona wewe ni mwongo, mimi siwezi kukuamini hata kidogo. Akaambia tayib, awalidaka hai, wazazi wako wawili wapo hai? Ambia la, tokea zamani amekufa baba yangu na mama yangu. Ambia ilhaq, sasa njoo nikuoneshe uungu wangu. Ni fitna kweli kweli Waislamu. Anamchukua anampeleka mpaka kaburi la baba yake na mama yake. Akimpeleka mpaka pale, anamuita baba yako mzazi na mama yako, wanatoka makaburini na sanda zao, ndo wenyewe sio wenyewe. Asema balaa, huyu ni kweli ni baba yangu, na ukitizama sura kweli mzee fulani huyu, utasema nini ndugu yangu Muislamu? Tena wale wazazi wanakukemea, huo ni ujahidina gani huo? Huyu ni Mola huyu ametutoa roho zetu, ametuweka makaburini, wallahi hivi sasa ametuhuisha. Wewe shida yako hasa ni nini? Muamini, afu wale wazazi wako anawaingiza peponi bila ya hesabu. Watu wote asema huyu ana matatizo huyu kijana, lakini asema wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira, wacha kuwafufua wazazi wangu wawili. Wallahi hata ungemfufua Mtume Muhammad, Mtume ashawahi kututahadharisha. Hii ni imani ya thabit, thabitna Allahu bilqawli thabit. Mwenyezi Mungu atupe imani kama hii Waislamu, ni imani ya hali ya juu kweli kweli. Anamkamata tena yule kijana, falam yuadhib, hajaacha kumtesa, anamwekea tena msumeno katikati ya kichwa chake, anaanza kumpasua tena, lakini Mwenyezi Mungu anamjalia kijana huyu, inatokea miujiza, kichwa chake kinakuwa kigumu kama chuma, yule msumari ya msumeno unakuwa haupasui tena, kila akipasua unatoa moto, hapasuki. Anakasirika Masiha, anawaambia askari zake, ikdhifuhu finnar, mtumbukizeni motoni. Unafunguliwa moto, anachukuliwa juu juu, anapelekwa, watu wanamsikitikia, anakwenda motoni bure, huyo anaangamia. Anasema wallahi, huu si moto, ma zadatu illa basiratin ala basira, wacha niangamize, mimi nipo tayari. Huyo anatupwa motoni, anaingia kijana yule. Lakini kutupwa tu katika ule moto, hatua ya kwanza, hatua ya pili, Allah anakutana na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni maneno ya Mtume alisema, wa ma'ahu jannatuhu wa nar, huyu bwana atakuja na pepo na moto, lakini ni kiini macho. Sasa pepo yake imma jannatuhu narullah, hiyo pepo yake ni moto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mumkufuru, mumpinge, mumbishe Masiha Dajjal, kwa sababu ili ya kuingizeni motoni mwake. Akikuingiza motoni mwake ndio umeingia peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiingia mkenge, ukimridhia, ukamkufuru Mwenyezi Mungu, akikuingiza pepo yake, huo ni moto. Hamjaona bado ni fitna hii? Wakati Mtume anazungumza, sahaba mpaka wanaogopa, asema walaqad dhananna annahu laqad dakhala fi taifati almadina, tukasema au kashaingia hapa Madina au jamaa. Mtume akasema wa in dakhala wa ana ma'akum fa ana fahajijuhu, msiwe na wasiwasi kama hivi sasa atatokea Muhammad yuko hai, msijali, mimi nitamzuia, mimi nina ushujaa kuliko yeye Masiha, nitammaliza na hataonesha muujiza hata mmoja. Lakini wa in dakhala wa ana lastu ma'akum fa kullu mri'in fayuhajiju nafsa, lakini kama atakuja hivi sasa na mimi tayari nimeondoka duniani, na hivi sasa Mtume keshaondoka. Sikiliza maneno ya Mtume, kama atakuja wa ana lastu ma'akum, Muhammad kesha kufa, siko tena, hiyo ni hatari. Fa kullu mri'in fayuhajiju nafsa, basi kila mmoja atajua nafsi gani, jinsi gani ataiokoa nafsi yake mwenyewe, kila mmoja ajue mwenyewe. Ndio maana Ahmad Shauki asema wallahi lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya.
Hii dunia ingekuwa ina tabia kuwabakisha watu muhimu duniani, ilikuwa mwanzo ni Mtume Muhammad. Kuondoka kwake kuna vurugu nyingi sana, lakini Mtume asema wallahu khalifatul mu'minina yauma idhin, lakini siku hizo mbaya zitakazokuja siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu ndo atakuwa kiongozi, ndo atakuwa mlinzi wa waumini. La an as'ala Allah, maksudi nitamuomba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kila alokuwa mfuasi wa Mtume Muhammad, hizi shari za Masiha Dajjal hazitomkuta. Kisha akasema waman adraka minkumul masiha, mmoja wenu kwa sababu hana time, muda wowote. Hata mimi ninavyozungumza hii hutuba, pengine tukitoka nje kishafika Masiha Dajjal. So Mtume mwenyewe alikuwa hana uhakika kwamba katika uhai wake ataondoka, bado hajatokea Masiha. Kwa hiyo time yoyote kinaweza kikawaka. Sasa Mtume asema waman adraka minkumul masiha, mmoja wenu akitoka nje ghafla akakutana na jambazi huyu, faliyaqra bi awwali fawatihati suratu Kahfi, asome aya za mwanzo mwanzo, aya 10 tu za suratu Kahf. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Hizi aya 10 tu za mwanzo azisome. Akizisoma hizi ni sura kubwa, ni kinga kubwa dhidi ya Masiha Dajjal. Tabu itakuwa katika kuzihifadhi hizo aya, kwa sababu Qur'an hii takhadhnahu mahjura, tumeihama Qur'an, lakini Qur'an inaokoa kweli kweli. Kinga yake ni hizi aya 10 tu, ahfadhuhu ana wa tahfadhuha anta, ni sahali kuzihifadhi mimi na wewe aya hizi 10. Masiha Dajjal, tusihame Qur'an. Na hii ni suratu Jumaiya, ni sura kila Ijumaa, ndo maana ina siri na mambo manne ndo chanzo hasa cha kusomwa, lakini ni sura ambayo kama leo Ijumaa itakiwa isomwe, inaleta ulinzi wa wiki mzima, miongoni mwazo Masiha Dajjal. Sahaba akauliza, ya Rasulullah, umetuogopesha, umetutisha, huyu Masiha tutakaa naye kwa muda gani mtihani kama huu? Mtume asema sayaskunu ma'akum 40 yauma, ni siku 40 tu mtakaa naye. Zitakuwaje hizi siku 40? Tuje kidogo kwa muda mchache, hotuba ya pili. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah. Ndugu zangu wa Kiislamu, chukue fursa hii kwa kifupi kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufanya maandalizi kutokamana na ashrati saa, alama nyingi za kiyama ambazo zimetuhudhurikia leo. Atakaa siku 40 Masiha Dajjal. Hizi siku 40 ndo atakufurisha dunia namna hii? Hapana. Katika hizi 40 zake Mtume akasema kuna yaumun kasanatun wa yaumun kashahar wa yaumun kajumaa wa yaumun ka ayyamikum hadha. Itakuwa katika siku zake hizo kuna siku yake moja ni sawa na mwaka, tunakwenda siku 360, na kuna siku nyingine ni kama mwezi, siku 30, na siku zake zingine ni kama wiki, lakini siku zake 37 zilizobakia zitakuwa kama siku za kawaida. Hapo ukipiga mahesabu ataishi nasi kama siku 400 na siku za kuhesabu. Hizi ni nyingi sana katika kufanya fujo yake kubwa. Atakufurisha watu. Tujiandae na kiumbe kama huyu. Mwisho kabisa, wala taqumu saa hatta yab'athu Allahu ar-rajul yuwati ismihi ka ismi wa yuwati isma abihi ka ismi abi. Kisha Mtume anasema japo zitabakia siku mbili hakisimame kiyama, Mpaka hapo Mwenyezi Mungu ampeleke mtu jina lake ni kama jina langu, anaitwa Muhammad. Hata jina la baba yake ni kama jina la baba yangu, huyo anaitwa Muhammad bin Abdullah. Atakuja tawil alqama, atakuwa mrefu wa sumra, mzuri wa maumbile, mashallah. Adla aljabaha, atakuwa na nywele zile zimeshuka kuonesha uzuri wake. A'naqa al-anf, kuna pua zinaitwa akhtafa al-anf wa a'naqa al-anf. Mtume asema pua yake itakuwa ina mfupa, sio ile iliyolala. Huyu anaitwa Imamu Mahdi Muntadhir, atatokea katika nasabu yake Bwana Mtume Qurashia. Huyu atakuja sio kama walii wala mtume, kaduati almuslimin, atakuja kama madai wa Kiislamu. Atakuwa na busara na hekima, atakuwa fasila alkalam Allah, atakuwa fusha nnas, khatibu nnas, atakuwa ni mfasaha, akizungumza unamtambua. Na mtu kuwa fasaha ni katika alama kubwa ya kumtambua Mwenyezi Mungu. Kana rasula ila dhakara Shuaib, mtume akizungumza mara nyingi kuhusiana na vijana wake, kuhusiana na ndugu zake mitume, akimtaja Shuaib asema hakadha kana khatibul anbiya, Shuaib ndo alikuwa fasaha wetu na alikuwa na ufasaha mkubwa. Na Imamu Mahdi Muntadhir atakuja kaduati almuslimin, lakini maneno yake yanashawishi, yanavuta, yana ufasaha, na ataikuta ardhi imejazwa udhalili na uovu. Yamlau al-ardha hikman wa adala, ataijaza ardhi uadilifu na atawarudisha watu katika laini tena. Wakati huo Masiha Dajjali anafanya fujo na huyu naye anaitengeza dunia. Mara anashuka Isa bin Maryam katika mbawa za malaika Jibril. Akishuka Isa atakwenda mpaka pale Makkata Mukarrama. Akiingia pale Makka atakutana na Imamu Mahdi Muntadhir. Fatuqimati sala, basi patakimiwa sala, pakikimiwa sala patasubiriwa, yantadhiruna man yuammihim. Angalia watu wenye utukufu wanakimbia uimamu, wanakimbia uongozi. Isa anasubiri nani ataambiwa kuswalisha, na Imamu Mahdi Muntadhir. Isa atamwambia Imam Mahdi, salli bihim, takaddam, sallu bina ya habib, pita Mahdi Muntadhir utusalishe. Imamu Mahdi kwa sifa ya tawadhu atakataa kupita kumsalisha Isa bin Maryam. Ndo pale Mtume asema min ashrati wala taqumu saa, wala kiama hakifiki, au miongoni mwa alama za kiyama, sataharisuna ala al-imara satakuna nadaman yauma alqiyama. Asema miongoni mwa alama za kiyama itafikia kipindi mtakuwa na pupa sana na mambo ya uongozi, alafu yatakuwa ni majuto makubwa siku ya kiyama. Yuko mmoja kati ya sahaba pia, ya Rasulullah, mchague mimi ni kiongozi wa kaumu yangu. Mtume ambia, wanaoomba sisi hatuwapi. Watu si wanakuona ukiwa uko sawa, takupitisha. Isa atamwambia ummatu Muhammad imamukum minkum, watu wa Muhammad imamu wenu anatokamana na wenyewe, mimi siwezi kukusalisheni, pita usalishe. Atapita, atasoma ma tayassara min alquran, qiraa kizuri, thumma nsarafu, kisha sala ikishamalizika wanasikia zogo nje, hey, fujo kweli kweli. Ambia kuna nini? Ambia tokeni haraka sana ndani ya msikiti, kuna hatari nje, kuna Masiha Dajjal amekuja mbio, anakuja kuuchukua msikiti mtukufu wa Maka uwe chini yake, kisha akauchukue msikiti wa Palestine, kisha auchukue msikiti wa Mtume Muhammad, Masjidun Nabawi. Na Mtume asema wala yashuddu rihal illa bithalatha, itikafu haifungwi kukusudia kiubora isipokuwa misikiti mikubwa mitatu, na hii misikiti yote ina alama kubwa za Mwenyezi Mungu. Vipi Masiha Dajjal anataka kuichukua? Hapo Mtume akasema haraka sana, Isa bin Maryam na Imamu Mahdi Muntadhir watasimama kama makomando wawili, watawapanga Waislamu. Wakiwapanga Waislamu itakuwaje? Inshallah subiri na mimi baada ya sala tupate kujua dhikri zake, lakini alimuhimu inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na shari za Masiha Dajjal. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum bil asli al-ariki amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Quran astahiyata minhum al-malaikati ar-rahmati muhil layali bi tilawati al-kitab أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المحيا وممات ومن فتنة الليل والنهار ومن فتنة المسيح الدجال برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.